Tutaangalia kitu kinaitwa edatlar. Sawa eh? Hii edatlar ni tunazungumzia ni maneno ambayo kama tulivyoongea kwenye viunganishi tunaposema baraj baraj, tulivyokuwa tunazungumzia viunganishi baraj, basi na hii edatlar nayo ni vile vile. Edatlar yenyewe inazungumzia maneno ama viunganishi ambavyo havijatimia kuwa neno, lakini unapounga kwenye sentensi vikiwekwa ndio vinakamilisha neno, sawa eh? Ama vinaweza kusema vinakamilisha sentensi. Kwa Kituruki huitwa hivi au tunaita ilgeç. Sawa eh? Kwa hiyo inaweza ikaitwa edatlar au ilgeç. Ilgeç na edatlar ni kitu kimoja, sawa, ila maarufu sana inatumika hapa. Vipo kama viunganishi sometimes pia kama kwa ajili ya, kwa sababu ya, sawa eh? Kama unataka kuzungumza ndani ya, ni neno ambalo linaweza likawa lipo katikati au likawa mwisho au mwanzoni katika maandishi ama katika maneno mazungumzo, kwa maana. Lakini sasa ili lifanye kazi lazima liungwe na sentensi, liwe zima ndo lilete maana, lakini likiwa peke yake haliwezi kuleta maana. Kwa lazima libebeshwe aidha mwisho ama mwanzoni. Leo tutaangalia maneno mengi, lakini tuanze na neno kama let's say, tuanze na neno içinde. Sawa eh? Let's check neno içinde. Sawa eh? Hili ni neno la Kituruki içinde. İçinde ni neno la Kituruki, lakini lenyewe linamaanisha, kwa Kiingereza tunaweza tukasema in, in English in, kwa Kiswahili tunaweza tukasema ndani. Kuna ndani na chini ni vitu viwili tofauti eh? Hii ni ndani sasa, si ndio? In kwa maana ya ndani eh? Ndani ya kitu fulani, sawa eh? Kwa hiyo içinde inaweza ikasimama kwa maana ya ndani ama ndani ya, sawa eh? Ndani ya kitu fulani, sawa eh? Kwa hiyo unapozungumza ili neno içinde lilete maana, neno la Kituruki içinde lilete maana, manake linatakiwa liwe na sentence kamili, liwe kwenye sentence kamili. Kwa hiyo ni lazima kuna maneno yaanze lenyewe liwepo limaanishe, au lenyewe lianze lenyewe alafu kuna maneno yamalizie ili lilete maana, sawa eh? Kwa kutoana tu tunaweza tukaleta mfano mmoja, naweza nikawapa mfano mmoja ambao unaweza ama miwili kwa kuangalia ili ujue linaweza likafanyaje kazi, sawa eh? Let's say tuchukue mfano wa let's say labda kwa kalamu. Kalami ni kalamu. Kwa Kituruki kalami ni kalamu, si ndio eh? Kalam ni kalamu, yani kwa maana ya penseli, peni, tunaandika kalamu kama kalamu. Ila kalamu ya wino ina jina yake kwa Kituruki, tutakwenda kuangalia katika instruments kule tukianza kupeana vocabulary za maneno, za nini, za vifaa tukipeana. Lakini kalamu inajulikana kama kalamu ya kawaida. Kwa hiyo ni kalamu. Sawa eh? Kwa hiyo kalamu tunataka tuseme kalamu ndani, ipo ndani ya kitu fulani, sawa eh? Sawa eh? Kwa hiyo tunaweza tukaunga sentence kwa kusema kalam, si ndio eh? Kalam çantanın, kwa sababu tulishajifunza kuwa çanta ni nini. Kama mnakumbuka, tulishasema çanta ni mkoba. Nilisema kabisa çanta ni mkoba katika vipindi vya nyuma, nakumbuka. Kwa hiyo kalami çantanın, kalami çantanın, sawa eh? Sasa tunataka tuseme hapa, tushachukua kalamu, tuna mkoba, ili tuseme sasa kimoja hapo kipo ndani ya mwenzie, kipi kinaweza kawa ndani ya mwenzie? Kwa maana yake kalamu ndio inaweza kawa ndani ya mkoba, kwa maana ya begi, si ndio? Kwa hiyo kalami çantanın içinde, sawa eh? Ukishasema hivi kalami çantanın içinde, kalami çantanın içinde, tayari limemaanisha kuwa kalamu ipo ndani ya nini? Kalamu ipo ndani ya begi, sawa eh? Kwa maana ya mkoba, kwa hiyo begi. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumepata sentence kamili. Kwa hiyo tumeona neno içinde kwa maana ya in au ndani au ndani ya.
Jinsi linavyofanya kazi. Mfano wa pili naweza nikakupa labda, let's say niko nje, sawa, tunaangalia watu alafu labda unamuulizia mtu, nataka kuambia kuwa watoto wapo ndani. Kwa hiyo nao tunaweza tukatumia neno içinde, pia linatumika kwa sentence ya kuunga kama kwa kusema maybe çocuk odanın, sawa eh, unaweza kusema çocuk, sawa eh? Çocuk niliwaambia ni watoto eh? Odanın, sawa eh? Oda tulijifunza katika vitu, tulisema oda ni chumba kama mnakumbuka eh? Tulisema ni ndani kwa maana ya chumba, sawa eh? Mutfak tulisema ni jikoni kama mnakumbuka, tulijifundisha fundisha mutfak, oda na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema çocuk odanın, çocuk odanın. Tayari tumeongelea watoto, tumeongelea ndani, si ndio? Sasa wapo au wanacheza, labda tuseme watoto wanacheza ndani, sawa eh? Watoto wanacheza ndani, kwa hiyo tutasema çocuk odanın içinde, sawa eh? İçinde oynuyor. Sawa eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wanacheza ndani. Kwa hiyo kama watoto wanacheza ndani, tutatumia hii. Sawa eh? Tutatumia hii sentence. Tutasema çocuk odanın içinde oynuyor. Sawa eh? Oynuyor inatokana na kitenzi cha kucheza, sawa eh? Kwa hiyo ndio maana tunatumiaga hii, inaweza kukuta kwenye sentence ya aina yoyote. Kwa hiyo çocuk odanın içinde oynuyor. Kwa hiyo watoto wanacheza ndani, sawa eh? Tumeelewana vizuri? Watoto wanacheza ndani ama mtoto, kwa sababu hatujaweka wingi katika rar and rer, hizi huwa zinasimama kwa wingi, sawa eh? Tulishajifunza katika nafsi kule na pia katika wingi na umoja. Wingi na umoja tutajifunza hii. Sorry, nilisema tumejifunza wakati niliongelea kuhusu nafsi. Sasa tutakuja kujifunza kuhusu wingi na umoja. Kwa çocuklar watakuwa watoto, lakini kwa sababu hapa tumemwongelea mtoto kwenye umoja, kwa hiyo çocuk odanın, huyo mtoto, kwa sababu hata nafsi iko moja, kwa maana yake çocuk odanın, mtoto içinde oynuyor, mtoto anacheza ndani, sawa eh? Mtoto anacheza ndani by tafsiri, anacheza ndani, this by tafsiri. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza hivi vitu, tutaendelea kuangalia viwili vitatu vitatu vinne, tunavishika na tutakaa sawa.